Kwa majina naitwa Shadrack Ntoitha na mimi ni kiongozi kambi ya Njuu, ni kiongozi wa kindini, na mimi nimeshtuka sana kusikia mama amekuja na bomu kwa police station ya kambi ya Njuu, na nikashtuka nikaenda kuangalia, of which bado mpaka sasa hakujapata wa specialist wa kuangalia waelewe ni aina gani. Ningeomba sasa ku serikali ya Kenya uangalie, kwa sababu ile zetu tuko na soi mahali watu wanafanyianga mazoezi wanajeshi, na mazoezi yale yalikuwa yanafanywa kitambo. Vitu kama hizi zile ambazo zimebaki, kunafaa kutafuta watu wa kuenda kuangalia wasitoe, kwa sababu ni hatari sana kwa wananchi.
Sasa wakati nilikuwa nimepanda kuona hiyo kitu, nikaona afadhali badala nipeleke wasifu nipeleke wakambi, ndio nikaweka wankunia, nikabeba polepole. Wengine wakiniambia ni kitu ya stima, nikawaambia we, mi nimeona ingine kama hii, hii sio stima, hii ni bomu. Ndio nikapeleka wakambi, nikauliza askari wapi chief, wapi mkubwa? Kaniambia mkubwa ako kwa mkutano. Kamwambia hii kitu ndio nimelete hapa, si naona ni bomu, kaona wacha nilete kwenu. Pakachukua, hey, unabeba hii kitu, oh, unabeba hii kitu, oh. Sasa nitafanya nini? Na ndio wacha nipeleke ili waone vile watafanya.
Kwa majina ni Habiba Ahmed, mkaaji wa Kambi ya Juu. Hii leo tumeamkia hii taarifa kuwa tumeona bomu hapa katika eneo letu, lakini tumekuja tukahakikishiwa kuwa ni landmine. Na hivyo venye shule imefungwa, watoto wengi wanacheza sana, wanapenda kucheza na vitu ambavyo havijui ni nini. So unaweza pata mtoto anaweza okota acheze naye, na akicheza naye maybe kama haina pin ama maybe ilipuke tu, hasara si ni kwa wazazi. Na kitu ingine ni kuambia tu wazazi nao wakuwe makini na vitu watoto wao wanacheza, vitu watoto wao wanacheza nazo. Na pia kama kuna hao expert wa bomu wanafaa wakuje waangalie, wakague area, kwa kuwa shule imefungwa, wakague, na pia watu wanapanda mashamba zao, wanafaa wakague na wahakikishe usalama kwa wakazi wa especially Kambi ya Juu.
Kwa majina ninaitwa David Mwirigi. Mimi ni area manager area hapa, hata hapa station sasa iko katika kwa mahali nafanyia kazi ya area manager. So ile vitu vinatushangaza ni kuona kama vitu kama hiyo vikuwa viko katika mashamba ya watu, na najua si hii si ya kwanza, kuna ingine nimewahi kuona hasa kwa hawa, hata watu hawa wananunua scrap ndio wanakuwaga hatari, kwa sababu kuna mmoja alikuwa Burabesa akainunua akaiweka mahali, mwisho alipohama katika nyumba ya mwenyewe, yule mwenyewe naye alirudisha akaenda akaiweka katika dustbin. Wakati moto ilipokuwa inawakishwa pale, ililipuka. Hapo ni wanajeshi walikuja kujua ni nini ilikuwa inaendelea. So unajua hii ni vitu havieleweki, kwa sababu hata wakati mwingine kuna ingine ilikuwa imepatikana karibu na pale kwa chief, naye waliitwa wanajeshi wakaja wakaiangalia na ilienda kulipuliwa huku juu. Kwa hivyo hii ni vitu hatari, kwa sababu hata hii area hiyo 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 hii imeonekana, area hiyo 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 kuna wengine ilikuwa imepatikana. Kwa hivyo ni riski, kwa sababu ikiwa hapana angaliwa, unajua nyingine ni ile ilikuwa ya mkoloni, iliangushwa mahali iliangushwa na haikuweza kufanya kazi ile ilikuwa. So serikali inastahili kuwa inajua mahali exercise kama hizo zilikuwa zinafanywa, wawe makini, wanaenda wanaangalia, kwa sababu ni watu wanaishi. Kwa sababu hata kama huko kwa jeshi huko kuna msee mmoja naye alikuwa akiwa anaenda kurokota hiyo scrap hizo. So kama kwa jeshi wanastahili uwe, hakuna mtu anaweza kustahili kufika pale mahali wanalipiwa hii vitu vyao, kwa sababu kuna ile haijapasuka. Kama haijapasuka, unajua itafanya kazi nyingine mbaya, kwa sababu watu hawajui, wanaenda wanachukua tu kama vitu vizuri vya kwenda kuuza ili wapate pesa. So ni lazima kama serikali ihamasishe watu kama mahali kama hapo haistahili kwendwa na watu.
Nimewahi kuona ingine kama hiyo pale ng'ambo ile ilikuwa inawekwa pale, ilikuwa tatu. Mimi nilikimbia kwa barabara nikaona gari ya jeshi nikasimamisha, nikawaambia hii kitu kinasema chi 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 chi, kujeni muone. Wakakuja na makunia, kunia ile ya makongo, Bakashika hivi, bakaweka kwa ngari mbio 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 kufika pale kwa Methodist. Hapo chini ndio bakachimba chini, bakainamisha chini hivi, ikasema kuku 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 kuku. Bakasema hii ilikuwa ya kulipuka mpaka ifike hospitali.
Serikali wasichukue hili jambo kwa mzaha, waone vile wanaweza kuja na waangalie wale wamewahi waweze kupata compensation, sababu ni hatari sana, kwa sababu hizi vitu ni za serikali na serikali wanajua vile zinatumika. Na tena muelewe hii mashamba tunanunua. Unanunua shamba hujui nini ilikuwa hapa miaka 10 imeisha. Kwa hivyo unaweza nunua shamba ukienda ukichimba choo ukute mambo imekuharibikia. Uende ukijenga nyumba mambo imekuharibikia. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali ni wahakikishe kwamba wanatuma watu wa kuangalia kambi ya juu mahali hiyo mabaki iko Isiolo area yote. Kama kuna zile zimebaki siondolewe, wachukue watumie hata kama ni machine isa kuangalia, wasiondoe huku ndio tukue na amani.